Kuna swala la ulinzi jirani. Ulinzi jirani maana yake nini? Ulinzi jirani maana yake unapotoka nyumba A unamtaarifu jirani yako B kwamba mimi leo sipo, na ikiwezekana msitoke wote katika kaya, ila kama imebidi mmetoka wote, unamwambia ndugu yako, jirani yako, bwana, mimi sipo, naomba uniangalizie pale. Huo ndo nini? Huo ndo ulinzi, huo ndo ulinzi jirani. Lakini kuna dhana nzima ya ulinzi shirikishi. Hebu tujiulize, katika huu mtaa wetu wa Komoto tuna kikundi cha ulinzi shirikishi? Hakuna. Wazee wananiambia hakuna. Hii kwetu ni hatari, kwa sababu sisi jeshi la polisi, askari, hatuwezi kwenda kila nyumba, kila mtaa, kila kaya. Uongo jamani? Hata ukiangalia huko barabarani askari ni wachache kulikoni raia. Hata ukiangalia takwimu za wahalifu, wahalifu ni wengi kuliko nini? Polisi. Kwa hiyo lazima katika mtaa wetu wa Komoto tukae, mtendaji wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, tukae, wazee tukae, tutafute vijana waaminifu watusaidie kulinda, si ndio? Naamini wao hawataweza kulinda tu hivi hivi, lazima tuweze pia kuwapa motisha ili waendelee kulinda kila siku, si ndio vijana? Tukiwapa motisha, si mtatulinda? Kwa hiyo mimi niombe kuanzia sasa hivi tuwe na fikira hiyo. Kumbe ulinzi wa mtaa wetu wa Komoto unaanza na sisi wenyewe wana Komoto. Lakini kuna swala la kutoa taarifa. Kuna watu imebainika huku Komoto wanalea wahalifu. Kuna vikundi vya wahalifu vinalelewa. Jana nimeongea na mtu Komoto, ananiambia kuna wahalifu ni mtaji wa mtu. Ndio maana leo nimekuja. Na leo utaona gari letu la Simba Dume linapita huku, linakuja kuwachukua wale ambao wametajwa. Kuna watu wametajwa wahalifu, lakini kuna watu wametajwa wanalea wahalifu. Wote tutapita nao. Sasa nikuombe wewe mwana Komoto, mzee, kijana, wa kike, wa kiume, toa taarifa za uhalifu. Unapobaini kuona au kusikia uhalifu, tupe taarifa. Kwa hiyo niwaombe wana Komoto, tushirikiane na askari kata, tushirikiane na mkaguzi wa kata, tushirikiane na jeshi la polisi katika kutoa taarifa. Mtu anaibiwa, atoi taarifa polisi, anataka amtafute yule aliyemuibia ili wamalizane. Hiyo sio sawa. Huko kunaitwa kujichukulia sheria mkononi. Ukijichukulia sheria mkononi, hata kama umeibiwa, we naye unakuwa unakosa. Tunaelewana jamani? Tupo katika kutoa taarifa. Mtu kwa mfano tuseme mwanadada amebakwa, wanamalizana familia ya mbakaji na aliyebakwa, hiyo sio sawa. Toa taarifa polisi. Kuna madawati ya jinsia na watoto. Kitendo hiko ni ukatili wa kijinsia. Sheria ipo wazi, yatakiwa ifate mkondo wake. Sasa inafika hatua mtu anaona aibu, mwanangu ametendewa kitendo hiki, nikienda kutoa taarifa jamii itanionaje? Sisi jeshi la polisi la kipindi hiki tunafanya kazi kwa weledi, tunafanya kazi kwa usasa na usiri mkubwa. Mnapotuletea taarifa za uhalifu na wahalifu, hiyo inakuwa ni siri ya jeshi na wewe uliyetupa taarifa. Kama kuisambaza, uisambaze wewe, lakini sisi taarifa yako itakuwa siri na tutaifanyia kazi, na mshtakiwa au mtuhumiwa atafikishwa katika vyombo vya sheria. Lakini nizungumzie swala la kujichukulia sheria mkononi. Kuna watu wakikutana na mhalifu wanasema huyu ngoja tumalizane naye kispoti. Nilikuwa naongea na watu wa Mji Mpya, kwa nini umempiga huyu?
Afande huyu nimemaliza naye kispoti, nimemaliza naye kimtindo. Si ndio ipo hiyo? Sasa tusimalizane kimtindo, tusimalizane kispoti. Umemkamata mtuhumiwa wako, toa taarifa kituo cha polisi, mpe taarifa mkaguzi kata, niko mimi, namba yangu nimetoa, ukinipa mimi taarifa tunamkamata. Sasa tatizo kubwa lingine lililojitokeza, unamkamata mtuhumiwa wako, hammalizani tena kispoti, kwa sababu kispoti si ndio ile fresh. Sasa mnaanza kumpiga, mnamjeruhi, matokeo yake mnamuua. Hilo ni kosa. Tunaelewana vijana wenzangu huko? Kina mama tunaelewana? Wazee wenzangu najua tunaelewana kwa sababu tupo karibu hapa. Tukimkamata mtuhumiwa tutoe taarifa ili jeshi la polisi liweze kumkamata na kumpeleka kwenye vyombo vya haki. Lakini tusimalizane naye kispoti.